Kenya na Angola zitashinikiza kuanzishwa tena kwa safari za ndege za moja kwa moja kati ya Nairobi na Luanda kama sehemu ya juhudi za kuimarisha biashara baina ya mataifa hayo mawili. Rais William Ruto amesema biashara baina ya Kenya na Angola imekuwa ikiongezeka katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hata hivyo, Rais amesema juhudi zaidi zinahitajika ili hatua zaidi kupigwa.
Rais William Ruto leo amekuwa mwenyeji wa Rais Joao Lourenco wa Angola aliyezuru Kenya katika ikulu ya Nairobi, ambapo viongozi hao wawili walikubaliana kuimarisha uhusiano kati ya mataifa haya mawili. Wakati wa hafla hiyo, mikataba 11 itakayokuwa muhimu katika ukuzaji wa uhusiano wa kibiashara ilitiwa saini.
The signing of 11 bilateral legal instruments that will now underpin and provide a framework and a firm foundation for the growth of our bilateral relations, for the growth of our business relations, investment, and trade relations.
Rais Ruto alisema Kenya na Angola zitashinikiza kuanzishwa tena kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Nairobi hadi Luanda.
Discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers, which have improved significantly over the last 4 years.
Rais alisema kuondolewa kwa vizuizi vitawezesha mwingiliano mpana wa mawazo, rasilimali na biashara mbalimbali.
Our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them, with all passports, will now need no visa to come to Kenya. And I am very happy that His Excellency the President has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home.
Rais Lourenco alisema kutiwa saini kwa mikataba hiyo kutazindua enzi mpya ya ustawi wa pamoja.
For all those years, we've been waiting up until we had the opportunity of signing this big number of cooperation instruments that of which we are going to do our utmost in order to implement them for the interest of the two peoples and the nations.
Mikataba hiyo iliyotiwa saini leo inajumuisha mikataba kuhusu wanyamapori na uhifadhi wao, uchukuzi wa meli na bahari, madini, masuala ya vijana, misitu, kilimo, teknolojia ya habari na mawasiliano, mafuta na gesi, afya, diplomasia na utumishi wa umma. Wakati huo huo, viongozi hao wawili walikubaliana kustawisha amani na usalama wa kikanda hasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
We believe that it is an achievable aim to engage in consultation, stabilize eastern part of DRC, and allow the people of DRC in general to benefit from their progress, from their development, and from stability and progress in their region.
Zainab Said, Dira ya Magwiji.